Mwalimu Nyerere alituambia tuna maadui watatu wa taifa hili. Tuna maadui wa taifa. Wa kwanza ni nani? Ujinga. Tiba ya ujinga ni elimu. Ndio maana serikali imejenga shule. Ndio maana serikali inalazimisha peleka mtoto shule. Mzazi hutaki kupeleka mtoto shule, mtumishi wa Mungu atakuja na timu yake, haji na Biblia, anakuja na fagio la chuma. Anakamata, anatia ndani. Nini? Mtoto wa Kitanzania lazima apate elimu. Kwa hilo tatizo serikali imetatua. Imejenga shule, imejenga madarasa, nimeona kuna ajira ngapi za walimu? Ngapi? 12,000. Walimu wameajiriwa wapya. Kwa nini? Wanatatua tatizo la ujinga. Huyu tatizo wa pili anaitwa nini? Umaskini. Serikali kila kukicha inatengeneza mazingira ya kuhakikisha wananchi wanapata fursa za kiuchumi. Miradi inafunguliwa, tunaona SGR imefunguliwa, tunaona bwawa la Nyerere linajengwa, tunaona miradi mbalimbali inafunguliwa. Kwa nini? Masoko yanajengwa kwa sababu ya kufungua fursa za uchumi. Kutatua ili tatizo linaitwa nini? Umaskini. Tatizo la tatu, magonjwa, sio? Maradhi, si ndio? Tunaona hospitali zinajengwa. Hospitali za wilaya, vituo vya afya, hospitali za mkoa zenye hadhi ya mkoa, hospitali za rufaa, hospitali kubwa. Sasa hivi kuna matibabu ambayo Tanzania ulikuwa huwezi kuyapata, lakini sasa hivi yanapatikana. Sasa hivi kuna operation zinafanyika bila hata kupasuliwa. Magonjwa ambayo kwa anatakiwa uende India, sasa hivi ukienda pale Benjamin Mkapa, ukienda Mloganzila pale, ukienda Muhimbili, unatibiwa. Serikali inapambana usiku na mchana kusomesha wataalamu, kuleta vifaa, kujenga mazingira ili kutatua tatizo la maradhi.